Na haya ndo mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili kupata wateja. Sawa? Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unatakiwa uvifanye ili mradi upate wateja. Sawa? Lakini usio tu ile umekaa yani hamna kitu yani wewe ulivyokaa kama designer, yani umekaa kwamba yani haujui mteja wako wa kesho atatokea wapi, haujui mteja wako, yani hauna means yoyote ambayo unaitumia ili mradi kupata mteja. Sawa? Lakini kuna mambo machache ambayo unaweza ukayazingatia yakakusaidia kufanyaje kupata mteja. Kwanza, collaboration and networking nasema. Sasa hapa mfano mimi si designer, mimi labda logo designer. Sawa? Natakiwa kwenye network yangu yani ile cycle yangu inayonizunguka mimi nikae na watu kama photographer, kwa sababu kuna sometime kuna wateja ambao wanakuja kwa photographer, anamwambia bwana, nahitaji unitengenezee logo, lakini photographer hajui kutengeneza logo. Lakini ukishakuwa umejipendekeza kwake, umekaa naye karibu, inakuwa rahisi kufanyaje, kukusogezea tu ule mchongo. Sawa? Unaweza sio photographer peke yake, unaweza social media manager, sawa? Yani unaangalia wale watu ambao mnakuwa mna similar sifa, yani mna sifa ambazo zinafanana, una network nao, yani unajaribu kutengeneza urafiki, mnakuwa marafiki, mnaongea nini. Siku akipata mteja, jina lako kichwani mwake ndio litakuwa la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mmeshatengeneza ile bondi, sawa, bondi ambayo inakusaidia wewe kupata nini? Kupata wateja. Kwa hiyo kuna vitu kama collaboration and networking, yani kwamba unaweza uka collaborate na developer. Kuna sometime mtu anatengeneza website lakini mteja anamtafuta, anamwambia bwana, nahitaji nitengenezee logo, ila developer hajui kutengeneza logo, sawa. Lakini akishakuwa na mtu kama wewe inakuwa easy, sawa. Kuna siku unapata kazi ya kutengeneza website, wewe hujui kutengeneza website, unajua kutengeneza logo, unampelekea tu yule nani developer, mambo yanakuwa yanaendelea kama hivyo. Kingine ni kwamba ili upate mteja unatakiwa hizi semina nini ya hivi vikao vinini hivi, nasema kwamba hizi meeting hizi unatakiwa huo unajitahidi kufanyaje kuhudhuria. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ile meeting kuna watu ambao utaenda kukutana nao. Wewe sio kila siku tu unakutana na mshangazi yako, mjomba wako, hapana. Yaani kwenye meeting mule unakutana na watu wapya. Ukutana na watu wapya unajaribu kunetwork nao, yani unaweza ukasalimia nini, nashukuru kufahamu, si ndio? Ehe, kuna mambo kama haya na haya bwana. Pale unaanza kutengeneza mtu, mnaanza kufahamiana, unatengeneza mtu mpya kwenye ile network yako. Sawa, hii itakusaidia kufanyaje kupata mteja, kwa sababu kule kwenye meeting kunakuwa kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa kupitia wale watu tofauti tofauti unaangalia watu wachache, wawili, watatu, wanne, watano mpaka 10 ambao unaona hawa watanifaa. Sawa, unajaribu kunetwork nao, unaishi nao, wale wanaweza wakawa wateja wako wa baadaye, au hata kama mkijuana, hata kama hajawa mteja wako leo, lakini ashakujua unafanya kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanyaje kurifaa hata kwa mtu ambaye anahitaji huduma zako. Sawa. Alafu kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya hiki kidogo ni seme, sijajua kama mnakifahamu, yani una hizi freelancer, hizi website unaweza ukafanyaje ukajiunga nazo. Hizi website zipo nyingi. Kuna website inaitwa Upwork, kuna website inaitwa Fiverr, kuna website inaitwa People Per Hour, yani website nyingi ambazo unaweza ukafanyaje ukaenda mwenyewe huko ukachimba ukaangalia algorithm zake zikoje, unatakiwa ufanyaje ili upate mteja nini, kwa sababu kule mfano kama Upwork wanapostigi kazi, yani kila siku wanaposti kazi. Wewe unachokifanya tu ukisha submit ile proposal yako, ukisha submit ni kama kazi zako mbili tatu ambazo umewahi kuzifanya, ukisubmit pale, mteja akivutiwa na wewe anafanya kazi nawe, na ukishapata mteja kule inakuwa unaweza ukatengeneza ile nasema uhusiano mzuri au uhusiano wa muda mrefu, long term relationship. Sawa. Kwa hiyo utakuwa ni namna nyingine ambayo unaweza ukaitumia ili kupata nini, kupata wateja. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanyaje ukavitumia ili mradi kufanyaje kupata wateja. Sawa. Na kila kitu ambacho nimekielezea inatakiwa uingie deep sana ukisome, kwa sababu Mfano kama hapo kwenye kuattend meeting labda na online meetings, sijui webinars, sijui nini, hapo hata namna ya ile tu kwamba uanze mazungumzo na mtu kuna namna yake. Mtu ambaye hamfahamiani kuna namna yake ya kuanza mazungumzo naye, kuongea naye mpaka unamuomba meeting nyingine ili mradi mkae mna discuss naye, yani kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo utaenda utachimba mwenyewe utafanyaje. Kama kuna njia nyingine ambayo unaona mimi sijaitaja, unaweza ukaiandika kwenye comment hapo, ili na wengine waje wajifunze kupitia hiyo njia. Sawa? Usisahau kusubscribe channel yangu, kunifollow, kulike, kushare na wenzako, kwa sababu ni vitu ambavyo vya muhimu, yani kila mtu anatakiwa avifahamu. Sawa? Tutaonana katika video inayofuatia. Peace.